بسم الله الرحمن الرحيم. قال رحمه الله تعالى، حديث ya pili، عن أبي الأسود الديلي قال رحمه الله: أتيت المدينة وقد وقع بها مرض وهم يموتون موتا ذريعا، فجلست إلى عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، فمرت جنازة فأثنى خيرا، فقال عمر: وجبت. فقلت: ما وجبت يا أمير المؤمنين؟ قال: قلت كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: أيما مسلم شهد له أربعة بخير أدخله الله الجنة. قلنا: وثلاثة؟ قال: وثلاثة. قلنا: واثنان؟ قال: واثنان. ثم لم نسأله في الواحد. Hadithi hii imepokelewa kutoka kwa Abul Aswad Ad-Dili ambaye jina lake anaitwa Zalim ibn Amri ibn Sufyan ibn Jandal. Jina lake anaitwa Zalim, pamoja kwamba sio Zalim rahimahullah. Kwa hiyo ni Zalim ibn Amri ibn Sufyan ibn Jandal, qadhi al-Basra, alikuwa ni qadhi wa mji wa Basra. Abu al-Aswad ad-Dili maarufu Abu al-Aswad ad-Duali, pia anaitwa Abu al-Aswad ad-Duali, ambaye yeye ni sababu ya kuwekwa ilmu ya nahwu. Ilmu ya nahwu sababu yake ilikuwa ni huyu Abu al-Aswad ad-Duali katika at-tabi'in rahimahullahu ta'ala, ambaye siku moja alizungumzishwa na binti yake. Alimzungumzisha binti yake, kwa maana binti akaongea na baba yake akasema, ma ashaddu al-harri, ma ashaddu al-harri. Baba yake akasema, al-hasba birramada, al-hasba birramda. Akasema huyu binti, inma taajjabtu min shiddatihi. Swali lake alipouliza ma ashaddu alharri, hili ni swali, ma ashaddu alharri, yani maana yake ni kipi ambacho kinakuwa na joto kali na mvuke mkali? Kitu gani ambacho kwamba kinakuwa na joto kali? Ma ashaddu alharri. Babake akamwambia ni vichangarawe vilivyopigwa na jua kali la mchana, changarawe na kokoto katika ardhi zilizopigwa na jua kali la mchana, huchoma mno. Ile binti akasema, sijauliza swali, inma taajabtu min shiddatihi, bali nimestaajabu tu juu ya ukali wake hili joto, sio kwamba nauliza swali mpaka unijibu kwamba ni changarawe au vikokoto vilivyopigwa na jua kali au kadha. Nimekusudia kustaajabu tu kwamba joto hili kali kiasi gani. Baba yake akamwambia, akasema baba yake, tayari watu wameshaanza kuharibu lugha Kiarabu. Kutaka kustaajabu juu ya kitu, unasema ma ashadda alharra, ma na fiili yake unaitilia nasb ashadda, na jina litakalokuja linakuwa ni mansub alharra. Hapa ukisema hivyo Mwarabu hakujibu kitu, anaona kwamba huyo amestaajabu tu. Ma ashadda alharra, joto kali lilioje hili.
Ukisema ma ashaddu alharri unamuuliza swali. Ndio maana wanasema watunsabu alasma'u fi at-ta'ajjubi nasb al-mafa'ili fala tasta'jibi taqulu ma ahsana zaidan idh khata wama ahadda sayfahu hina sata. Ma ahadda sayfa, ma ahsana zaida na fatha, unastaajabu, hauhitaji jawabu. Kwa hiyo aliposikia haya akamfuata Amiri al-Mu'minina Ali bin Abi Talib, akamkhabarisha kwamba tayari lahan katika lugha imeshaingia mpaka kwa watoto wa Waarabu, wanaongea kama Waajemi. Binti yangu ananiambia ma ashaddu al-harri, mimi namjibu ni al-hasba, anaambia sijakusudia kuuliza, na staajabu tu. Binti wa Kiarabu anasema ma. Kwa hiyo akamfuata Ali bin Abi Talib, huyo Abu al-Aswad ad-Duali, akamkhabarisha habari hiyo radhiyallahu anhu. Ali bin Abi Talib akampa misingi ya lugha ambayo aliitumia Abu al-Aswad ad-Duali kujenga baada ya misingi ile ya Ali kanuni za lugha ya Kiarabu. Akaweka al-fa'il wal-maf'ul, akaweka ad-dharf, mudafu na vitu kama hivyo. Na wako waliosema alikuja Abu al-Aswad ad-Duali kwa Ziyad, Amiri Ziyadi, akamwambia ara al-araba qad khalaqat al-ajama, naona Waarabu wamechanganyikana sasa hivi na wasiokuwa Waarabu. Waarabu wanaishi sasa na Waajemi, Wafursi wameingizana na Waarabu, Wapeshia wanaishi na Waarabu wakadha. Kwa hiyo naona Waarabu wamechanganyikana na Waajemi. Fataghayarat alsinatuhum, lugha yao sasa Waarabu inabadilika, wanakosea kosea. Afa ta'dhinu li an ad'a lil'arabi kalaman yuqimuna bihi kalamahum, wanipa ruhusa ni watengenezee kitu Waarabu misingi ambayo mazungumzo yao watayajenga katika msingi huo. Yule Aziadi akaona hakuna haja, akasema la, usifanye hivyo, hakuna haja. Hakulichukulia kwa ukubwa wake lile jambo aliloambiwa na Abul Aswad ad-Duali rahimahullah. Mara akaingia bwana mmoja kwa amiri huyu Ziyad. Jaa rajulun ila Ziyad, kaingia bwana mmoja kwa Ziyad akamwambia aslaha Allahu al-amir, Allah amtengeneze amkiongozi wetu huyu. Kaja na jambo lake kumshtakia amiri, akasema tuufia abana wataraka banuna, tuufia abana wataraka banuna. Iko sawa? Tuufia abana wataraka banuna ni sawa? Ha? Kuuliza wewe, sio sawa. Sawa yake nini? Tuufia abuna wataraka banina, hii ndio sawa sawa. Jazakallahu khair. Kwa hiyo huyu bwana akaingia, aslaha Allahu al-amir, Allah mtengeneze amir, amir tuufia abana wataraka banun. Ah, lugha gani hii? Akasema ud'u li Abal Aswad ad-Duali, hebu nitieni Abul Aswad. Yule aliyemletea ile rai kwamba binti yangu kwa nyumbani amezungumza lugha ya Kiarabu kaichapia chapia, tuwekee misingi hawa. Ah bana, hakuna haja. Mara akaingia ofisini kwake huyu bwana akasema haya maneno, nitieni Abul Aswad. Alipokuja Abul Aswad ad-Duali rahimahullah, akaambiwa na Ziyad, da'a linnasi alladhi nahaituka anhu, lile ambalo nimekukataza watengenezee sasa watu, nimekuruhusu. Huyu Abul Aswad ad-Duali jina lake ni Dhalim ibn Amr rahimahullahu ta'ala. Wengine walisema kwamba alimsikia binti yake akisema ma ahsanu samaa, ma ahsanu samai, Ni kipi kizuri mbinguni? Akajibu nujumuha, ni zile nyota zake. Akamwambia mimi nastaajabu tu babangu. Akamwambia ukitaka kustaajabu sema iftah faki, iftah faki, ufungue mdomo wako, sema ma ahsana samaa, uzuri ulioje wa hii mbingu. Hapa ndipo ikawekwa ilmu nahwu. Kwa alipoweka zile kawaid na misingi, akampelekea Ali bin Abi Talib, akamwambia uzuri ulioje wa hii nahau ambayo umeiweka. Kwa ilmu ya nahau imeanzilishwa na Abu al-Aswad ad-Duali kwa amri ya Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Pia walisikia watu wakiswali katika sala, mtu anasema inna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasulahu. Wakati aya inasemaje? Anna Allaha bari'un minal mushrikina, sawa sawa nini? Wa rasulahu wa rasulihi wa rasuluhu wa rasuluhu. Msomaji akasema wa rasulahu, kwa hiyo rasulahu akamtia kwenye hatia. Fatha tu na kasra imemtia rasuli katika hatia. Na lao mtu akiitakidi anachokisema kwamba si hajakosea, anaitakidi, anakufuru. Hapa ikaonekana ni hatari. Nini? Kuchanganyikana Waarabu na Wajemi. Waarabu wale sio Waarabu waleo. Waarabu waleo ndio hawana kabisa ile misingi ya lugha ya Kiarabu. Fatha sema fatha katika kasra ya dhamma katika sakna. Waarabu waleo wengi wao, ila wachache kabisa wameingiliwa na kitu huitwa lahja amia. Kuna amia ya Masri, amia ya Sudani, kuna amia ya Yemen, wana amia yao. Sile amia sio Arabia fusha, sio lugha ya Kiarabu fasaha. Wengi wao kuzungumza ufasaha hawawezi, wengi wao wallahi alazim, ila wachache ambao wamesoma, waliosoma wasoma na hao madarasani, hawa wanaweza kuzungumzia fasaha, lakini wengi wao ala galuna ala galuna zay balkisma stabaluna nini hana. Kwa hiyo Abu al-Aswad hii ndiyo habari yake rahimahullahu ta'ala. Ataitu al-Madina, anasema Abu al-Aswad, nimefika Madina, Madinatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Waqad waqa'a biha maradun, ilhali kipindi hicho maradhi yameshuka Madina, kuna maradhi yalikuwa yameingia. Wahum yamutuna mautan dhari'a, walikuwa wanakufa kifo kibaya. Fajalastu ila Umar ibn al-Khattab, nikakaa jirani na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Huyo ni tabi'i, amekaa na sahaba. Famarrat jinaza, ghafla likapita jeneza. Fa athna khaira, akalizungumzia kwa khairi. Faqala Umar, akasema Umar, wajabat. Faqultu, nikamuuliza, ma wajabat, ni nini wajabat ya amira almu'minin? Qala, akasema, qultu kama qala an-nabi, hapa mimi nimesema kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amesemaje? Amesema ayyuma muslimin, muislam yeyote, shahida lahu arba'atun bikhairin, atakayetolewa ushuhuda na watu wanne kwa mambo ya kheri aliyoyafanya, adkhalahu Allahu aljanna, mtu huyo Allah atamuingiza peponi. Hakuna muislamu yeyote atakayeshuhudiliwa kwa kheri na watu wanne isipokuwa Allah atamuingiza peponi. Wanasema ulama, fahadha idha athna alayhi arba'atun min as-salaf wa ashabi al-aqidati as-sahiha wat-taqwa, huyu ni yule ambaye atasifiwa na watu wanne katika wale wanaoshikamana na manhaj ya wema waliotangulia, watu wa itikadi sahihi na uchamungu. Ama mtu hizbi akamsifia hizbi mwenzake, au mtu wa bid'a akamsifia mtu wa bid'a mwenzake, shahada hii wanasema ulama marduda, haikubaliwi. Kwa nini? Kwa sababu liannaha shahada li ahli albid'a, kwa sababu hii ni shahada ya wazushi.
Wa shahadat ahli albid'a marduda, na ushuhuda wa watu wazushi haupokelewi, haupokelewi si kwa watu wala kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Qur'ani na Sunna ni kwa ufahamu wa wema waliotangulia katika umma huu, sio kwa ufahamu wa uhizbi wala sio kwa ufahamu wa taassubi za kimadhehebu, ni kwa ufahamu wa kupitia kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Kwa hiyo mtu asije akasema kwamba wanasema baadhi ya matablighi, nyinyi wasema utablighi haufai, shekhe wetu fulani Al-Kandahlawi, Al-Kunkuhi au Al-Kandahlawi alipokufa katamka shahada. Kama kweli utablighi haufai angetamka shahada. Ushuhuda wa nani? Ushuhuda wa mtu wa bid'a kwa mtu wa bid'a. Marduda, haupokelewi, haukubaliwi. Haya wameyasema ahlul ilm. Kwa hiyo anasema Rasuli alayhi salatu wassalam, ayyuma muslimin, muislamu yeyote, shahida lahu arba'a, atakayeshuhudiliwa na wanne, bikhairin, kwa kheri, wakamtaja kwa kheri, adkhalahu Allahu aljanna, Allah atamuingiza peponi. Qulna, tulisema sisi, huyu ni Umar anasema haya radhiallahu anhu, wa thalatha, je akishuhudiliwa na watu watatu ya Rasulullah? Qala wa thalatha, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akishuhudiliwa na watu watatu. Qulna, tukamuuliza tena, wasnan, vipi akishuhudiliwa na watu wawili? Qala, akasema Rasul alayhi salatu wasalam, wasnan, pia atakaposhuhudiliwa na watu wawili. Thumma lam nas'alhu fil wahidi, kisha hatukuendelea kumuuliza juu ya kushuhudiliwa na mtu mmoja, tukabakia kwamba Muislamu atakayeshuhudiliwa na watu wawili kwa kheri, basi hiyo ni fursa yake yeye kuingia peponi biidhnillahi alkarim. Akhrajahu al-Bukhari wan-Nasa'i wat-Tirmidhi wa sahahahu wal-Baihaqi wat-Tayalisi wa Ahmad. Hawa ndio wameitaja hii hadithi. Anasema hadithi ya tatu, ma min muslimin, hakuna muislamu yeyote, yamutu, atakayekufa, fayashhadu lahu arba'atun min ahli abyati jiranihi al-adnayin, atakayekufa akashuhudiliwa na watu wanne katika watu wenye nyumba zilizokuwa jirani naye za karibu. Watu wanne, labda jirani wa kulia, wa kushoto, wa mbele, wa nyuma, au wa kulia wawili, wa kushoto wawili, nyumba za karibu. Annahum la ya'lamuna minhu illa khaira, wakatoa ushuhuda ya kwamba wao, annahum, ya kwamba wao, la ya'lamuna minhu illa khaira, hakuna wanachokijua kutoka kwake isipokuwa kheri. Marehemu huyu hatuna baya tunalolijua kwake, majirani zake ameishi nao kwa wema. Na hii ni dalili kwamba mtu atakikana aishi vyema na majirani zake. Hapa katika hii hadith kuna alhathu, uhimizo, wanahimizwa watu wakae vyema na majirani zao, hasa hasa ukizingatia ile hadith Mtume anasema alayhi salatu wassalam, ma zala Jibril yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithu, hakuacha kuwa Jibril mara kwa mara ananihusia kuhusu jirani, ananihusia mara kwa mara kuhusu jirani, mpaka nikadhani kwamba atampa fungu la mirathi. Muhammad, ukifa wewe basi kuna khums ya jirani yako kwenye mali yako. Muhammad, ukifa kuna sudus, 1 ya 6 ya mali yako apewe jirani, au kuna thumun, 1 ya 8 ya mali yako apewe jirani. Jinsi alivyokuwa mara kwa mara akinihusia jirani, hala hala jirani, Muhammad, jirani. Kwa hiyo ukisoma pia hii hadithi kwamba hawa majirani zako wanamata kwako, watatoa maneno ambayo ima ya kufanya wewe uwe katika grupu la watu wa kheri au likuweke kwenye kundi la watu wabaya. Vipi unaishi na jirani zako, hata kama ni makafiri, sio Waislamu, sio Waislamu, lakini kuwafanyia ujirani mwema ni jambo lako la wajib, ni jambo kwako la wajib. Ana haki ya ujirani, hata kama ni Mnasara, hata kama ni Myahudi, hata kama ni mpagani. Anasema annahum, ya kwamba wao hao majirani zake, la ya'lamuna minhu illa khaira, hakuna wanachokijua kutoka kwake isipokuwa kheri.
Illa qala Allah tabaraka wa taala, isipokuwa atasema Allah aliyetukuka, qad qabiltu qawlakum, nimekubali maneno yenu, nimekubali maneno yenu. Au qala, au atasema bishahadatikum, nimeukubali ushuhuda wenu juu ya huyo ndugu yenu. Wa ghafartu lah, na nimemsamehe huyo, ma la ta'lamun, na yale mengine msiyoyajua. Muda kuwa aliishi nanyi vyema, kuna mema ambayo aliyafanya nyinyi mnayafahamu, kwayo nimemsamehe na nimekubali ushuhuda wenu kwake, na nimemsamehe mengine msiyoyajua. Wa ghafartu lahu ma la ta'lamun, na nimemsamehe yeye kwa yale msiyoyajua. Anasema al-Allamatu al-Albani rahimahullah, i'lam, jua, anna majmu'a hadhihi al-ahadithi thalatha, kwamba mkusanyiko wa hizi hadithi tatu, yadullu, hujulisha, ala anna hadhihi shahada, juu ya kwamba ushuhuda huu, la takhtassu bisahaba, hauwahusu masahaba tu, kwamba wao ndio walioambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya. Bal hiya aidan liman ba'dahum, bali pia ushuhuda huu ni kwa wale watakaokuja baada yao wakatoa ushuhuda juu ya waliokufa, minal mu'minin, katika Waislamu, alladhina hum ala tariqatihim, wale ambao watabaki juu ya njia ya masahaba, fil imani wal ilmi wasidq, katika imani kama imani ya masahaba, wal ilm, wakawa na ilmu ya dini kama ya masahaba, wasidq, wakawa na ukweli katika dini hii kama walivyokuwa masahaba. Hawa nao waliojipamba na mapambo haya waliokuwa nayo masahaba, hata kama watakuja baada ya masahaba kwa karne na karne na karne na karne, wakatoa ushuhuda juu ya maiti fulani, Allah atakubali ushuhuda wao. Sio kila mtu azungumze tu juu ya marehemu fulani, bali ni ahlul iman wal ilmi wasidq kama walivyokuwa masahaba. Wa bihadha, na kwa hili, jazama al-Hafidh Ibn Hajar, amepitisha kauli Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani fi al-Fath, katika kitabu chake Fathul Bari, akisherehesha Sahih al-Bukhari, falyuraji' kalamahu man shaa, na ayarejee maneno yake Ibn Hajar anayetaka, man shaa al-mazida min al-bayan, anayetaka ziada ya bayan arejee maneno ya Al-Hafidh katika Fathul Bari. Thumma inna taqyid ash-shahada bi arba'in fi al-hadith ath-thalith, kisha hakika kudhibiti ushuhuda kwa watu wanne fi al-hadith ath-thalith, kama ilivyokuja katika hadithi ya tatu. Hadithi ya tatu imesema akashuhuduliwa na watu wanne. Kwa hiyo kuudhibiti ushuhuda kwa watu wanne kama ilivyokuja katika hadithi ya tatu, adh-dhahiru annahu kana qabla hadithi Umar qablahu, dhahiri inadhihirika ya kwamba hilo lilikuwa kabla hadithi Umar qablahu, hilo lilikuwa ni kabla ya hadithi ya Umar iliyokuja kabla yake. Yani hili lilitangulia kisha ikaja hadithi ya Umar ibn al-Khattab. Kana qabla hadithi Umar, lilikuja hilo kabla ya hadithi ya Umar. Kwa hiyo lilikuwa Mtume kashurutisha watu wangapi? Watu wanne mwanzo, alafu ikaja hadithi ya Umar ikataja watu wangapi? Watu wangapi mwisho? Wawili. Naam. Fafihi al-iktifa'u bi shahadati ithnain, hivyo katika hadithi ya Umar kuna al-iktifa'u, kutoshelezeka, bishahadati ithnain, kwamba yatosha ushuhuda wa watu wawili. Wa huwa al-umda, na hadithi ya Umar ndiyo nguzo tunayoitegemea. Hadha, tumeyasema haya. Wa amma qawlu ba'dhi an-nas, na ama kauli ya baadhi ya watu, aqiba salati aljinaza, baada tu ya sala ya jeneza, wale watu ambao husema kuwaambia alhadhirina au waliosali sala ya jeneza, ma tashhaduna fihi, jamani mamtolea ushahidi gani ndugu yenu huyu? Ishhadu lahu bil khair, mtoleeni ndugu yenu ushuhuda wa khairi. Fayujibuna biqaulihim, kisha watu wanajibu kwa kusema kwao, salihun, huyo ni mwema, au min ahli alkhair, huyo ni katika watu wa khairi, wa nahwi dhalika, na mfano wa maneno kama hayo. Falaisa Huwa almurada bilhadithi qat'an, huo si muradi wa hizi hadithi aslan, qat'an, kwa kukata kauli, hakuna kutaraddadi, qat'an, kwa kukata kauli. Bal huwa bid'atun qabiha, bali hiyo ni bid'a mbaya kabisa. Li'annahu lam yakun min amali salaf, kwa sababu hilo halikuwa ni katika matendo ya wema waliotangulia. Walianna alladhina yashhaduna bidhalik, na kwa sababu pia wale wanaotoa ushuhuda wa hayo, la yaarifuna almayita fil ghalib, mara nyingi hata huyo marehemu hawamjui, wengi wao hawamjui, wamekuja tu kupata qirat. Kuna nini pale? Kuna salatu aljinaza, salatu ala aljinaza, basi acha nikapate qirat. Anamjua hamjui, anakwenda kupata qirat, malipo makubwa mfano wa mlima wa Uhud, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wengi wao wanakimbilia qirat, huenda akawa hamjui mayit. Bal qad yashhaduna bikhilafi ma ya'rifuna, bali huenda wakatoa ushuhuda kwa maiti huyo bikhilafi ma ya'rifun, kinyume na yale wanayoyajua kwa huyo maiti. Wanajua kabisa kwamba huyo maiti alikuwa ni jangili mkubwa katika mji, jangili. Maiti huyo aliyekufa alikuwa ndiye mkubwa anayeuza madawa ya kulevya, huyu alikuwa anamiliki baa, anamiliki kadha, wanafahamu hilo. Kwa hiyo bal qad yashhaduna, bali huenda wakatoa ushuhuda bikhilafi ma ya'rifun, kwa kinyume na yale wanayoyajua, istijabatan liraghbati talibi shahada bil khair, kwa kuitika wito tu wa yule anayewaraghibisha watu kutoa ushuhuda, kumtolea ndugu yao ushuhuda wa kheri. Basi wakaitika wito tu kumpa raghba anayoitaka yule bwana, kwamba ametaka tumzungumzie kwa kheri, basi tuzungumza kwa kheri. Jamani, mwasemaje juu ya maiti huyu? Huyu alikuwa ni salafi. Wanasema wala hajui salafi nini, wala hamjui maiti alikuwa ni nani. Mwasemaje juu ya huyu maiti tulimswalia jamani? Kwa sababu kuna malaika hapa wamehudhuria, wanachukua ushuhuda wetu. Marehemu alikuwa ni mtu qawaman billayl, huyu alikuwa mwingi wa kusimama usiku, sawaman bin nahar, mwingi wa kufunga mchana, rahimahullah. Wakidhani kwamba yale maneno yao na ushuhuda wao utachukuliwa na wale malaika wampelekee Allah tabaraka wa taala. Dhanna minhum, kwa kudhani kwao, anna dhalika yanfa'u almayit, kwamba jambo lao hilo ambalo hulifanya litamnufaisha mayit. Wa jahlan minhum, na kutokujua kwao, bi anna shahadata nafi'a, juu ya kwamba ushuhuda utakaokuwa na manufaa, innama hiya allati tuwafiqu alwaqi'a, ni ule ambao unaafikiana na waqi', na hali halisi ya huyo marehemu, fi nafsi almashhudi lah, kwa nafsi ya yule anayeshuhudiliwa ambaye ni marehemu. Kutokujua kwao kwamba ushuhuda wenye manufaa ni ule ambao utaafikiana na waqi' ya hali ya yule wanamtolea ushuhuda ule. Sababu lao ingekuwa mambo ni hivi, ni rahisi rahisi hivi, mwasema tu baada ya kumswalia huyu ni fulani mtu wa kheri, basi watu wasingeswali, wasingefunga, wasingetoa sadaka, wasingetoa zaka. Nini wanasubiri baada ya kufa waambiwa haya maneno? Mwasemaje juu ya maiti wetu? Tena huenda mtu akatafuta shule na boarding, wanafunzi wa shule wote akawachukua, akapeleka magari ili ushuhuda ukithiri. Kosta 4 pelekeni Ilala Islamic, Kosta 4 pelekeni wapi sijui, Kosta ngapi zipelekwe wapi, kwenda kuchukua wanafunzi wa Kiislamu waje watoe ushuhuda, wasikie malaika. Maiti hakuwa akisali, hakuwa akifunga, hakuwa akifanya kadha. Ndio yale yale ya watu wa talakini, maiti hasali, maiti afanye kadha, wanaitakidi kwamba wakimwambia ile talakini anasikia na anakuwa na uwezo wa kuwajibu malaika. Akikuuliza nani Mola wako, mwambie Mola wangu ni Allah. Akikuuliza nani mtume wako, sema Muhammad ndiye mtume wangu. Au akikuuliza ni wapi ndugu zako, sema Waislamu ni ndugu zangu. Wakikuuliza kibla chako ni kipi, sema Al-Kaaba ndiyo kibla changu. Ya lait angelikuwa kweli maiti anayasikia na anayehifadhi na anawajibu malaika, hakosei. Sababu pale pameitwa sehemu penye fitna na mtihani, fitna al-qabri, fitna ya makaburini ni yale maswali unayoulizwa, mtihani.
Kwa hiyo ya laiti wangelikuwa watu wanasikia na wanajibu kama walivyoulizwa na malaika wale, kungekuwa na haja ya kupata tabu kuswali? Ha? Kuna haja ya kuswali? Yaani mtu anafanya maasi ya chungu mzima, yote anayafanya. Nini anasubiri? Jamani, milioni 2 hizi. Lakini ustadhi, shilingi ngapi unasomea? 15,000. Mimi natoa milioni 4 hizi ustadhi. Milioni 4. Chonde chonde nikifa njoo nisome 30. Maana watu peponi rahisi kabisa, wamefaulu mtihani. Ukifaulu pale basi wewe kulikobakia kwepesi. Tumeambiwa rawdatu min riyadhi aljanna au hufratu min hufar an-niran. Ukifaulu pale basi kulikobaki kwepesi. Kwa hiyo sivyo hivyo. Kadhalika sivyo hivyo wanavyofanya hawa watu baada ya kuwasalia maiti. Mwasemaje juu ya marehemu ndugu yetu hapa jamani? Huyo kana rajulan saliha, kuwa mtu mwema. Huyo sawa wanasema mwema, hawa huko wasema walikuwa wasimama usiku wanasali, walikuwa wanasema huyo alikuwa akifunga Ramadhani, akifunga saumu za sunna. Hawa huko wasema huyo alikuwa kana yatasaddaqu. Kwa malaika wanachukua sadaka, zaka, alikuwa akitoa zaka, alikuwa wanapanda nayo ushuhuda kwa Allah tabaraka wa taala. Kama yadullu ala dhalika qawluhu fi alhadith alawwal. Sheikh anasema kwa kudhani kwao kwamba hilo litamnufaisha mait na kutokujua kwao kwamba ushuhuda wenye manufaa ni ule ambao utaendana na kuwafikiana na hali halisi ya yule anayetolewa ushuhuda. Kama yadullu ala dhalika qawluhu fil hadith, kama ambavyo hujulisha juu ya hili kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya kwanza aliposema inna lillahi malaikatan, hakika Allah ana malaika maalumu hao, tantiqu, wanazungumza, ala alsinati bani adama, kupitia ndimi za watu, bima fil mar'i min alkhairi wa shar, kwa yale yaliyokuwepo kwa huyo mtu katika ya kheri au katika yale yaliyokuwa ya shari. Kwa hiyo sio kusema nyinyi, kuna malaika wanazungumza kupitia ndimi ya mtu, malaika maalum hao, lakini wanasema kupitia ndimi za watu. Mtu amekaa tu akasema, marehemu huyo alikuwa kadha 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 kadha, limemtoka neno pup, hakulitarajia. Malaika akasema. Na unaambiwa wewe ndiye mwenye ulimi wako, nyinyi ni mashuhuda wa Allah ardhini. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo msipate tabu kuandaa watu wamsifie maiti, ni malaika maalum wanaongea kupitia ndimi za wana wa Adam, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akhrajahu Ahmad wa Ibn Hibban fi al-Mawarid wal Hakim وقال صحيح على شرط مسلم ووافقه الذهبي، وله شاهد من حديث أبي هريرة أخرجه أحمد وفيه شيخ من أهل العلم لم يسم، يكون الشيخ أهل العلم hakutajwa. والراوي عنه نمبكيزي aliyepokea kutoka kwake ni Abdul Hamid bin Jaafar Az-Ziyadi, ولم أجد له ترجمة، sijampatia tarjama yake. وله شاهد آخر مرسل عن بشر بن كعب، na hadithi hii ina shahidi nyingine katika hadithi ya Bishr bin Ka'b ambayo ni mursal, akhrajahu Abu Muslim al-Kajji kama fi al-Fath al-Bari. Mwisho kabisa alwafatu inda al-kusuf, ameweka kipengele hiki katika mlango huu wa 9. Mtu kufa kifo chake kikasadifu kukamatwa kwa jua au kushikwa kwa jua na kushikwa kwa mwezi, jua likawa limepunguziwa mwangaza wake wote au baadhi yake, hii ndiyo kusufu. Au mwezi umekamatwa mwangaza wake wote au nusu yake, hii ni kusufu. Kusuf au khusuf bimaana. Kwa hiyo mtu akawa amekufa kipindi cha kushikwa kwa jua au kwa mwezi, siku hiyo, wakati huo. Anasema Sheikh katika masala 27, wa idha ittafaqa wafatu ahadin ma'a inkisafi ash-shamsi au al-qamar, na pindi kitakapoafikiana kifo cha yeyote kikaafikiana na suala la kukamatwa kwa mwezi au kwa jua, fala yadullu dhalika ala shay, hilo halijulishi juu ya lolote. Sheikh anasema hilo halijulishi juu ya kitu chochote. Wa i'tiqadu Annahu yadullu ala azamati almutawaffa, na kuitakidi kwamba hilo la mtu kufa siku hiyo ya kushikwa kwa jua au kwa mwezi, jambo hilo linajulisha ala azamati almutawaffa, juu ya ukubwa na hadhi aliyokuwa nayo yule aliyefishwa siku hiyo. Min khurafati aljahiliya, ni mambo ya kikhurafi, mambo ya kikhurafi ya zama za jahiliya. Watu zama za jahiliya walikuwa wakiitakidi hayo. Allati abtalaha Rasulullah, mambo ambayo au ukhurafi ambao Mtume wa Allah aliubatilisha sallallahu alaihi wasallam, yauma mata ibnuhu Ibrahimu alayhi salam, ile siku aliyokufa mtoto wake Ibrahim alayhi salam, amebatilisha itikadi hiyo. Wankasafat shamsu, na siku hiyo lilishikwa jua. Fakhataba nnasa, Mtume akawahutubia watu. Wahamida Allaha, na akamhimidi Allah. Wa athna alayhi, na akamsifu kwa yanayostahiki. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya muqaddima, amma ba'du, ama baada ya yaliyokushapita, ayuha nnas, enyi watu na majini, inna ahla aljahiliya, hakika watu wa zama za ujinga, kanu yaqulun, walikuwa wakisema kwenye mazingira kama haya, inna shamsa wal qamar la yakhsifani illa limauti adhim, hakika jua na mwezi havishikwi viwili hivyo isipokuwa limauti adhimin, kwa kufa siku hiyo mtu mtukufu. Walikuwa wakiitakidi hivyo kwamba leo amekufa mtu mtukufu au leo amezaliwa mtu mtukufu, kama wanavyosema pia na kuitakidi baadhi ya watu kwamba jua linapokuwa lachomoza na mvua inanyesha, kuna simba anazaliwa huko. Wakanasibisha mvua kunyesha na jua kutoka, jua lapiga na mvua yanyesha, simba amezaliwa. Sawa sawa na itikadi hizi za kishirikina kwamba leo amekufa mtu adhim au kazaliwa mtu adhim. Wa innahuma ayatani min ayati llah, lakini viwili hivyo jua na mwezi ni alama mbili, ni aya mbili miongoni mwa aya za Allah. La yankhasifani, havitolewi mwangaza wake, havishikwi viwili hivyo, limauti ahadin wala lihayatihi, kwa kifo cha yeyote wala kwa uhai wake, kwamba leo kazaliwa fulani. Lakini hizo ni aya na alama. Yukhawifu Allahu bihi ibadahu, Allah kwa alama hizo anawahofisha waja wake. Hazina mnasaba na kifo cha mtu wala kuzaliwa kwake. Fa idha raaitum shay'an min dhalik, mtakapoona lolote katika hayo, fafza'u ila dhikrih, kimbilieni nyinyi kumdhukuru Allah, wa duaihi, na kumwomba dua, wastighfarihi, na kumwomba msamaha, wa ila sadaqa, toweni sadaka siku hiyo, walitaqa, waachieni huru watumwa siku hiyo, wassalati fil masajid, kasalini misikitini salatul kusuf, hatta tankashifa, mpaka hiyo hali iwaondokee. Fafza'u ila dhikrihi, kimbilieni katika kumtaja na kumdhukuru Allah. Fanyeni adhkari siku hiyo kwa wingi, ombeni dua, ombeni maghfira, semeni astaghfirullah, kila mmoja afanye maghfira. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah anawahofisha waja wake na adhabu, na dhikri na istighfari na kutoa sadaka na kuwasha huru watumwa na mengineyo. Haya ni kinga itakayowakinga waja na alimu la adhab, adhabu kali ya Allah tabaraka wa taala. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hii ilipotokea hii hali, qama faz'an yajurru izara, alisimama akiwa anafadhaa, ana mfadhaiko mkubwa, akiburuza nguo zake akitoka kuelekea msikitini. Kinyume na watu leo hii wanaona kwamba ni jambo la kisayansi. Yaani mtu pia anaweza kaa akapiga picha, anatafaraj. Mtume anakimbia msikitini kama faz'an, amesimama anafadhaa, anaogopa isije kawa ni kiyama. Akaenda akawasalisha Waislamu salatul kusuf, kisha akawatolea khutba, akawaambia mkiona hali kama hizi kimbilieni dhikri. Wengine wakasema kwanza tunaanza na swala mpaka ile hali iondoke, na tukimaliza kabla ile hali kuondoka tunaendelea na adhkar.
Tunaendelea na adhkar. Hadha siyaqu multaqatun, siyaqi hii ambayo Sheikh ameiweka katika hii hadith, multaqatun, imeokotwa min jumlati ahaditha, kutoka katika jumla ya hadithi nyingi. Akachukua kwenye hadithi ile, akachukua kipande kwenye hadithi ile, kipande kwenye hadithi ile. Suktuha, na nimeitaja, nimezitaja hizo hadithi fi kitabi li, katika kitabu changu nilichokiita Salati al-Kusuf. Takallamtu fihi, nikazungumza kwenye kitabu changu hicho Salatu al-Kusuf, ala turuqiha wa alfadhiha, nimezungumza humo njia zake hizi hadithi na lafzi zake mbalimbali zilizokuja. Thumma jama'tu fi akhirihi khulasataha, kisha nikajumuisha mwishoni mwake khulasataha, ufupisho wake hizo hadithi zote, fi siyaqin wahid, nikaziweka katika mlolongo kama hadithi moja. Wa hadha alqadru, na makadirio haya madogo niliyoyaweka hapa, minhu, nimeyatoa huko. Wajulluhu fi sahihain, na nyingi zake hizo hadithi, julluhu manake mu'dhamuhu, nyingi zake, sio zote, mu'dham, jullu manake ni mu'dham, nyingi zake. Ndio maana mnasikia husema watu ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, lisiloweza kupatikana lote, kulluhu la yutraku, haliachwi, julluhu la yutraku julluhu, haliachwi kwa wingi wake, au mu'dhamuhu, tutachukua sehemu tutaacha nyingine. Kwa hiyo jullu maana yake ni mu'dham. Wa julluhu, na nyingi zake, sio zote, fi sahihain, zipo kwenye Bukhari na Muslim, wa sunan, na zimekuja katika sunan, wamezitaja ahlu sunan, ima sunan Abi Daud au sunan Ibn Majah au sunan Tirmidhi na nyinginezo. Wallahu ta'ala a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin. Tumemaliza mlango wa 9, mlango ambao uko mbele ni mlango wa 10, ghaslul mayit, kumuosha mayit.